Second out of the ring. Second out of the ring. Final round.
Finishing round hiyo, round ya kumaliza, na wakati huo huo wanatajwa mabondia wengine waendelee kujiandaa. Anakwenda chini hapa, knockdown, lakini anainuka haraka haraka, lakini mwamuzi anamuuliza vipi bwana, uko vizuri?
Kwa sababu aligusa chini lazima ahesabiwe.
Kanuni lazima zifuatwe.
Of course aligusa chini. Anamwambia mwamuzi niko sawa, tuendelee na pambano.
Knockdown ya tatu sasa hiyo kwake.
Na hichi ndicho ambacho nakisema Kelvin, ya kuwa licha ya kuwa majaji wanafanya yao, lakini kuna namna ambavyo tunatazama na kuweza kuangalia angalia namna ambavyo ana score Jonathan.
Oh, amepelekwa chini na yeye, amepelekwa chini na yeye.
Yeah.
Amepata knockdown ya kwanza hapa Jonathan.
Kalolo Amiri sasa anaanza kuiona ramani ikiwa inakaa sawa.
Yale yale ya Semale.
Ehe, dakika za mwisho, dakika za jioni.
Dominate dakika za jioni.
Hey, anampelekea hiyo right, imefika mara pake, anamwambia amepiga kisogoni.
Hiyo
Kile mwamuzi anasema endelea kupigana wewe, acha kulialia.
punch moja imefika mahali pake.
Kalolo sasa anataka kuimaliza hii kibabe katika raundi hii ya mwisho. Na wote wawili
Punch kitu moja ambacho nakishauri kwa Kalolo ni punch. I mean guard. Guard yake iwe vizuri sana kwa sababu mizani wake amekuwa ni sniper. Oh, umeona punch. Punch moja imeingia.
imefika mahala pake ile.
Mfika ile. Anajisahau sana Kalolo. Kalolo guard yake inakuwa guard yake sielewe, guard yake sielewe, guard yake.
Na hii ndo raundi ya fedha hii, raundi ya ubingwa hii.
Ni udhaifu wake mkubwa ni guard. Kuna muda guard yake inakuwa nyepesi kabisa, ngumi zinaingia vizuri kabisa, hali ya kuwa kuna guard kwenye hedge.
Tunatambua pia changamoto ambayo inawakumba watazamaji wa TV3 Sports katika kisimbuzi cha Azam, changamoto ya picha kutoonekana vyema, lakini niwaeleze tu ya kwamba changamoto hiyo inafanyiwa kazi na mtapata kuona vizuri kabisa picha kwa uang'avu wa kutosha. Lakini wakati huo huo pia tunasema ni washukuru pia watazamaji wetu wa TV3 katika kisimbuzi cha StarTimes kwa kuendelea kwa pamoja nasi kuanzia majira ya jioni mapema kabisa ambapo tulianza mapambano ya kufikia hivi sasa.
Sahihi. Na burudani kadhaa tulizopata.
Tunazungumzia ni majira na burudani mbalimbali za kimuziki na vichekesho vya hapa na pale. Anataka kuimaliza kwa kibabe kabisa, lakini wote wao inaonekana kama vile wameamua kufanya lao.
What?
Namuona Mrisho Zayumba, bosi wa Mafia Boxing Promotion, akiendelea kumkumbusha kijana mdogo ya kuwa endelea kustahimili na endelea kuonesha ukomavu, kwa sababu wanaona hali imekuwa ngumu na namna ambavyo mchezo umekuja kubadilika dakika za jioni.
Oh!
Fight imeisha, amepigwa chini,
Amekwenda chini pale Kalolo Amiri. Refa anamwambia inuka.
amepigwa na nimekuwa ni knockdown.
Ilikuwa ni knockdown, lakini imehesabiwa kwa sababu sekunde ilikuwa
Imehesabiwa ile ni knockdown.
No, knockdown.
haijamalizika, sekunde ya mwisho kabisa ilikuwa haijamalizika.
Yes. Imehesabiwa na ni knockdown ile.
Ilikuwa aende chini Jonathan Kashata, lakini mguu wake ukawa ni imara zaidi.
Stamina imekuwa bora na amempiga uppercut. Angalia namna ambavyo amemchimbua, amepiga uppercut ambayo imekubali ya mwisho kabisa ile.
Madhara ya kuachia uso wazi muda wote ndio haya ambayo yanaenda kutokea sasa hivi.
Of course.
Nalisema na nimesema sana, nimeongea sana jambo hili. Ni kitu ambacho anakifanya sana Kalolo. Anajisahau sana na ni mtu ambaye anaweka guard, lakini kuna muda mikono inashuka na ile inakuwa ndio udhaifu wake mkubwa ambao unampelekea ngumi punch nyingi sana ambazo akapigwa Kalolo ni kutokana na guard kuwa chini na punch ambazo zinamuaffect na.